Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Leo Mei 16, 2018, moja ya stori ya kimahakama ambayo ningependa uweze kuifahamu ni kutokea Mlandizi mkoani Pwani, ambapo mahakama ya mwanzo Mlandizi mkoani Pwani imemwachia huru kijana Frank Joseph mwenye umri wa miaka 23 aliyeiba kiroba cha mahindi debe moja na kumnasia kichwani baada ya mlalamikaji kutofika mahakamani hapo mara tatu mfululizo. Frank ambaye ni mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam, ameachiwa huru na hakimu mfawizi na Bwike Mbaba wakati shauri hilo lilipoitishwa kwa ajili ya mlalamikaji, yaani Mtendewa, kutoa maelezo ya jinsi alivyoibiwa. Hakimu Mbaba amesema kuwa kutokana na mlalamikaji Mtendewa kushindwa kufika mahakamani hapo mara tatu mfululizo kutoa maelezo ya kuibiwa kwake, anaifuta kesi hiyo. Mtendewa ameshindwa kufika mahakamani licha ya kupewa wito mara tatu mfululizo, hivyo naifutilia mbali kesi hii na mshtakiwa kuanzia sasa upo huru, amesema hakimu Mbaba. Awali mshtakiwa alishindwa kufikishwa mahakamani mara mbili mfululizo kutokana na gari la magereza kuharibika. Katika kesi hiyo namba 124 mkwaju ya 2018, Frank anadaiwa kutenda kosa la wizi Mei 3, 2018 saa 7 usiku maeneo ya Mlandizi, ambapo aliiba mahindi debe moja likiwa na thamani ya shilingi 20,000 ikiwa ni mali ya Seve Seleman. Kwa updates na story kama hizi endelea kukaa karibu na millardayo.com, lakini pia subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo, Twitter jina ni Millard Ayo underscore, Facebook Millard Ayo, Instagram jina ni moja tu Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.